Majenzi mko?
Oh yeah.
Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana. Na tunapongeza nyinyi.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Na muendelee.
Gai mwadhani watu wanapiga nduru. Hivi ndio tunakufa.
Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura.
Oh yeah.
Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake.
Really?
Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Oh yeah.
Hey, y'all, come look at this.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina. Anaitwa ule bwana wa mapromise. Hata namtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa Party After Party. Yeah. Nataka mumtafute huyo aliimba nyimbo. Nataka muimbie William nyimbo ambayo inaimbwa promise after promise. Yeah. Promise after promise. Yeah. Promise after promise after promise. Hawajasikia, ngoja ngoja DJ. Wacha wananchi wenyewe waimbe. Promise. Hey, si namna hiyo. Promise after promise.
Really?
Ningeomba unyamaze nikupee lineup yetu. Ndio ujue Ruto anaenda nyumbani.
Are you sure?
Sisi tumejipanga na tuko sawa.
Yesu!
What did you say?
Striker wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka.
What?
Kocha ni Gachagua.
What?
Huyo ndio coach.
Kai mwathani Jesu.
Gachagua ndio coach.
Kichwa imeharibika.
Kwa sababu Gachagua aliimpichiwa kwa kutetea Wakenya. Yeye anajua shida ya Wakenya.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Bwana nyamaza, kuwa mtu ambaye amesoma na uko na akili.
No serious boss. So that plenty money, mama.
Wacha kupiga kelele na una kitu yoyote. Unashinda hapa na viatu moja na unapiga kelele hapa. Kumbavu. Nyamaza. Ambia huyu mtu anyamaze. Mbavu wewe. Mr. Speaker, Gachagua ndio coach wetu. Hata kama aliimpichiwa, sisi tunampenda.
This person is either raving mad or this person is a nincompoop without an atom of sense.
Goalkeeper ni former senator wa Kakamega, Cleophas Malala.
What?
Really?
Number 3, Natembeya. Number 4, Matiang'i. Hey! Number 5, Nuru Okanga. Sasa stopa mwenyewe. Mimi ndio stopa number 5. So, Mr. Speaker, Number 6, Babu Owino.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Number 7, Okiya Omtatah. Number 8. Number 8. Number 8.
Kichwa imeharibika.
Niwaambie number 8.
We need to think our future.
Tunachukua namba 8 hapa. Kijana mdogo hapa.
Kịta ka ị ketara.
Ndindi Nyoro atakuwa ndani ya nyumba. Huyo ni midfield, anaitwa Odegaard. Anacheza yote.
Kunradhi.
Namba 9 mimi nimemwambia ni Kalonzo. Namba 10. Namba 10. Morara kae nje, hawezani na hawa wazee.
What? I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Morara kae nje. Huyo ni kiwete baada hawezani na hapa.
Sasa hiyo ndio sasa naambiwa mimi ni support Zakayo. Mimi nita support Zakayo ili nizidi kuwadhulumu. Wacheni tu mimi ni make decision zangu. Mimi najua mama yangu hakuzaa mtoto mjinga.
Oh yeah.
Mimi nita make the right decisions.
Hizi watapiga kula. Waongo watapiga kula. Mungu aje aseme ati ni yeye. Hakuna. Hawa na mnasema ati nani ni Mungu alichagua. Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi. Ai. Mimi mkinichagua mimi 2027, watoto wenyu watakuwa na laptop. Kila mtoto atakuwa na laptop. Matibabu itakuwa ni free. Lakini magonjwa utafute mwenyewe. Wamama mtaenda maternity hamtalipa kitu.
Allah. Allah. Allah.
Lakini miba ujitafutie. Wanasiasa ukiwaona wachana nao.
Oh yeah.
Saa hizo sasa inaimba nyimbo inaimba inaimba inaimba. Kisha pita tu. Ai. Utamwona tena kanisani akija kabeni wakati inakaribia. Kazakayo shidi ya ruti. Hiyo mmependa sana hiyo.
2027 nilisema hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende.
Na nimeweka pesa tayari.
Shut up. You are a liar.
Karibu shilingi bilioni 30.
You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani.
What?
Ya kujenga soko 400.
Hasra wa mahasra juu ya mahasra mbele ya mahasra.
Ruto bwana, wewe ni Mkalenjin mwenzangu bwana president.
Oh yeah.
Pana peana pesa kwa makanisa, kwa makanisa tu. Hata sisi tusaidie bwana.
What?
Kanisa kila wakati, kwa sababu ni watu wa Mungu, hata sisi ni watu wa Mungu.
So sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Wacha kuleta ushuru unapeleka watu wa kanisa. Jenga barabara. Hata mimi naona Nairobi hapo. Kuna Korogocho hapo hapo. Mimi naona hata ni barabara hata haijajengwa.
Yesu!
What did you say?
Na wewe huko huko. Wewe ni Mkalenjin mwenzangu, bwana. Fanya kazi bwana. Wacha kutukejeli.
Sasa yule jamaa ambaye sisi tumemtoa kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu, kwa sababu ya kugawa nchi, ndio sasa anataka kuwa kiongozi ya upinzani hapa Kenya. Sasa hiyo ni upinzani aina gani?
No serious boss. So that plenty money, mama.
Mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya upinzani.
Really?
Tangu nizaliwe nimefanya tu siasa ya upinzani.
Hii ndio mara ya kwanza mimi naongea mbele ya rais. Mimi sijaona upinzani ambaye inaweza ongozwa na mtu kama hiyo. Mtu juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta? Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kazi yangu. Umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ukulete ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu. Tume bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka, unasema ati oh, Raila amefanya hii, hii president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge,
Really?
Hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep, kama angejaribu hiyo ya wanawake.
Oh my God.